Eldoret sasa anaitaka serikali kugairi uamuzi wake wa kupiga marufuku ibada za Jumapili ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Stephen Matthew Macharia wa kanisa la Full Gospel amesema kwamba taifa linahitaji maombi zaidi katika kipindi cha kabiliana na janga hili la korona. Na vile vile basi, mtazamaji, alikuwa akizungumza tu na wanahabari.
Tunaangalia taifa la Tanzania, tunaona hakuna hizo strictness nyingi sana na wagonjwa ni wachache sana, na huyu president anaitwa Magufuli ni mcha Mungu kama president wetu hapa Kenya. Tunaomba ya kwamba unaona ule anakubalisha wale watu waendelee kuomba, ingawa pia hatuwezi sema tukusanyike sana, lakini tunasema ruhusa ipatikane kama hiyo ya watu ya Tanzania, watu waingie kwa makanisa, watu watano ama pasta peke yake, na aweze kuomba, na itakuwa ni ya baraka kubwa sana. Magari bado yanatembea, gari inatembea, na ukiangalia hata distance ya gari vile inakuanga kabisa kabisa, inaonekana kanisani hata tunaweza keep distance kushinda hivyo, lakini hatusemi tunapingana na serikali. Kitu ninasema ni ya kwamba mchungaji akipatikana kwa kanisa inasemekana ni makosa, lakini watu wanatembea kwa magari, hoteli zinaendelea na mambo mengine yanaendelea. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba turuhusiwe wachungaji, mchungaji wa kanisa peke yake anaweza kuja kwa kanisa na aombe na akumbuke taifa la Kenya. Sisi ndio huwa tunaombea watu na wanapona.